Hizi vitu ndogo ndogo zisifanye mimi nikununie baba.
Na kweka.
Hizi vitu ndogo ndogo, oh, hizi vitu ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo. Yeah.
Eish.
Nini alishinda hata kifo, hizo vitu ndogo.
Nikulonzero.
Yeah.
David Wonder na Bahati tena. Tuimbe sote hizi vitu ndogo ndogo zisifanye nisiku.
Vitu ndogo ndogo zisifanye mimi nikununie baba.
Hey.
Hizi vitu ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo.
Ndogo. Ati kwanza waliniambia ni confirm kama ulikuwa street boy kitambo.
Let's do it. Nimekuwa na street boys.
Ulikuwa street boy?
Sikufika kwa street.
We hukuwa street boy?
Unajua yangu hii tu ni ile ya mtaani.
Eh.
Of course unakuwa street boy juu unaenda kuokota, kuna vitu zinaitwa machunde, zile zinaitwa machum, mandenga, ile unaokota machuma unaenda unapimisha,
Madenga.
Ati ndenga.
alafu unaenda unachomewa kwa hiyo 10 bob unachomewa chapo na supu.
Yes.
Okay.
Hiyo ni ya mtaani, hiyo ilikuwa normal sana kwa boy wa ghetto.
Lakini hujawahi kuwa street boy.
Na
Sikuwa sniff glue, sikuwa hii.
ama ulikuwa homeless? Ulikuwa homeless?
Homeless nao nimekuwa sana.
Yes.
Oh.
Kama hiyo ndio street,
Strict,
Yes.
hiyo nao nimekuwa homeless sana.
I think sasa wanamaanisha hivyo. Sasa kwa unalala wapi?
Nimekuwa homeless hata nikiwa mkubwa juzi tu, like before nitoe my song Mama before in the national.
Eh, first song. Mm. Mhm.
Nilikuwa nalala kila mahali mahali napata bed.
Mm.
Nimekuwa housed na mama Mr. Seed, nimekuwa housed na other few families from Huruma, kina mama Naomi, kina unajua mama Mtua, a lot of people
Yeah. Mm.
Mm.
wamenisaidia sana kuwa mimi.
Kuna msee nilipata hapo nje kwa gate yetu, nafikiri ilikuwa ni wewe, alikuwa anakaa kama wewe.
Mm.
Ulikuwa unaishi Huruma?
8 years ago.
Kwa hiyo
Labda ni wewe. David Wonder, tunataka kumkamata Bahati kwanza kabla tuachilie ile ngoma yenu
Yes.
kamate.
mpya moto sana inaitwa Nipende.
Kabisa.
Lakini kabla tumkamate Bahati, wewe naye nasikia kwamba ulikuwa unafanya katika beauty sector.
Nilikuwa nafanya kwa salon hapa mtaa.
Kwa hivyo nikija na nywele hizi zangu utanisuka.
Unajua mkiita beauty sector mnaifanya ikae kazi
Nani
Ilikuwa ya mtaa.
mzuri. Huyu alikuwa anashikashika miguu za
Na si kushikashika, pia ukishikashika kuna zile za kifahari, una understand?
Ala.
Ilikuwa ya mtaa huko.
lakini
Unashika tu na ile mawe ya kusugua, unasugua, una scrub.
alikuwa anafanya kwa salon.
Unafanya pedicure yani.
Basi hizo sasa.
Ah, eh.
Kwa salon.
Kwa salon.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Wewe unaelewa mambo ya makeup?
Hiyo ilikuwa kazi yangu. Makeup sikufika huko.
Wewe ulikwamia kwa miguu.
Unajua nguvu yako ikulishe.
Yeah.
Mm.
So mimi nilikuwa nasugua sana and kucha nilienda kwa kucha na kusugua mguu.
Mm. Ndio,
Hapo ndo kidogo Mungu aka come through.
Ah. Na uliacha?
Niliacha lakini bado mtu
Side hustle hiyo.
Alifutwa kazi.
You can still do it.
Ah ah.
Alifutwa.
Baada ya kuingia kwa mziki ndo kaacha.
baada ni sikuacha actually.
Mm. Eh.
Nilikuwa forced kuacha kwa sababu actually nilifutwa, you understand?
Oh, ulifutwa
Oh.
Nilifutwa.
Alimwambia chu.
kwa sababu ya kukata kucha vibaya.
Walisema hapana,
Mm.
Mm.
walisema najicommit sana kwa kazi za kampuni ya EMB
Oh, muziki.
Eh, eh.
muziki. Sasa wasema wewe tunaona tu uende, enda tu, enda.
Mm. Na tangu ufutwe umeteseka au umeinuka?
Hapana, sijateseka. Sijateseka. Every single day God ana
Kwani wewe huoni hata amenona? Eh? Huoni amenona?
every single day God, every single day God ana provide. Naendelea. Sasa naendelea poa.
Yes.
Naendelea poa, yeah.
Beautiful stuff. Bahati, David Wonder ametuweka katika hali nzuri ya kuzungumzia EMB Records, eh? EMB Records sasa hivi una wasanii wangapi?
EMB sahi officially iko na 4 artists but 3 ndio watu wanajua.
Mm. Yes.
Actually ni vile mmetuita interview leo, lakini mnaweza turuhusu turudi to launch artist wetu mpya exclusive hapa.
Oh, kuna mpya eh?
Ah. Kuna mwingine anakuja?
The last sign wa 2018
Aha.
Amumtaji?
na nataja jina hapa for the first time, anaitwa Princess Leo, tumemtoa Kitale.
Yes.
Wow.
Ah.
Mmeenda mpaka Kitale.
As in tuna ile, yani ni mtu anapea mtu ni ile feel ya kutaka, unajua, kuworship Mungu,
Anaimba nyimbo za aina gani?
Mm.
kupraise. Ni a female artist, sababu tuna feel ma female artists hawajakuwa supported enough, na that's why this year tulianza na Rebecca Soki na saa hii tunafunga mwaka na Princess Leo.
Mm. Ndio. Mm.
Ni alikuja kwa wale watu wenye walikuja auditions, Tulipata over 500 actually emails watu wakitaka kuwa signed, na tuka audition 50 na tulia kuchagua tu one, sababu bado tuna hiyo uwezo sana.
Mm. EMB. Na kwani criteria ni gani Bahati? Criteria ni gani? Maanake hiyo 500 alafu 50 alafu moja, we hapo.
Alafu one, sababu kitu kubwa sana tunaangalia mtu ako na gift na yenyewe ametoka kwa humble background, sababu tunataka tuonyeshe mtu ako Kitale, mtu ako Busia, mtu ako pale ndani sijui Machakos ndani, ana feel ako na equal opportunity, unaelewa?
Ndani. Kama watu wengine.
So pia ni challenge sana, sababu at times inanibidi ni sacrifice a lot, a lot of money, a lot of, unajua mentorship is not easy, but Mungu ametupea hiyo grace na amenisaidia, niko famous, kwa nini nisaidie wengine?
Yes. Yes.
Ni kweli, that's true.
Kweli kabisa. That's
Bahati, you've taken so long ku sign wasanii, mbona polepole hivyo?
Ni sababu pia from before ukisha sign unaanza pia una take time kulearn, kuna disappointments, kuna, but kitu kubwa naangalia ni artist pia ana work hard. Hiyo hard work ni very important, sababu struggle kubwa ya artist in Kenya ni studio. Mi nikikuchukua na kupea unlimited studio sessions na kulipia kama two times a week, uko na free recording EMB Records, na uko na videos, uko na nini. Pia natafuta mtu ako na ile njaa, sababu wananchi tukisha kuintroduce ukuja hapa msupport, wananchi wanataka consistency.
Yes.
Yeah.
Very good. David Wonder, kuna mtu mahali haelewi tunaposema kwamba msanii anakuwa signed na kampuni fulani, like for example EMB Records, tunamaanisha nini?
Yes. Kuwa signed, basically naweza sema in my own words, naweza sema that ni hiyo kampuni first of all wa identify that uko na uwezo fulani, una understand, and then kuko na hiyo rapport that tunaweza work na huyu, that's why
Kivipi hiyo work ndio nataka, benefits ni gani za kuwa signed?
ndio kuna benefits za kuwa signed ni kama hiyo vile umesema, umesikia unlimited studio time.
Unaweza imba hata nyimbo 10 within one week.
Uwezo wako sasa.
Within one week, uwezo wako ndo itanini sasa. Videos ni kampuni ndo inagharamia.
Inasimamia.
And then kuna vitu zingine wanaweza enda to an extra ya kusema that wanakulipia nyumba, unajua, and such stuffs, marupurupu, tuseme labda fare from one place to another.
Ala. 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 Okay.
And I'm fortunate to be one of those people wana enjoy such privileges.
Oh, kijana ni mnyenyekevu sana bwana. This guy has a very nice spirit.
Ataenda mbali.
Wanda, naenda mbali sana.
Na sasa Bahati, siku hizi kwa sababu unaona hiyo kuwa signed nini, siku hizi kama ni msanii usipokuwa signed inamaanisha kwamba hautajulikana ama miziki yako haitaenda mbali ama ni
Amen, amen.
No, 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 no.
nini?
Actually, me majorly my signing ni sababu ya I just want to mentor people. Nataka tu nisaidie, ni identify gift ya mtu. Kama David Wonder is one of the best singers we have in EMB. You understand?
Yes.
But God amenipea grace. Hizo miaka kidogo nimekuwa hapa, nimelearn a lot kuishi na watu. Majorly pia kumake sure afanyi mistakes nimefanya as Bahati when I'm growing up in the music industry, na kumpackage the right way for the public.
Bahati. Industry.
Juu kuna watu wengi wako na gift, lakini unapata wanafanya music yenye si ya wananchi.
Yeah, standard ama si standard.
Anataka kuimba kama R. Kelly na kuna mtu wa Busia anataka kumsikiza kama mtu wa Busia. You understand? Yeah. As in majorly kitu kubwa ni kupackage the right way for the Kenyan and the East African market.
Beautiful stuff. Yes.
Kabisa kubaliki.
All right.
Naomba unipende, ukinituma mbali we niende. Naomba unipende, wakichapa manio, mi niko studio, niko na nyimbo mpya ya kukusifu.
Mimi niko studio
Wakichapa manio, mi niko studio, niko na nyimbo mpya ya kukusifu.
wakichop manio. Baraka nyingi umenipa ndo maana na wanda. Ni mara ngapi na blanda na bado napanda. Spiritually oh, physically oh, unibariki oh my daddy oh. Spiritually oh, physically oh, unibariki oh my daddy oh, daddy oh.
Nipende, Naomba unipende, na unipende, natamani mbinguni niende. Nasema Yesu wangu we, nipende, naomba unipende,
Unipende, natamani mbinguni niende.
Ona nyimbo mpya ya kukusifu, wakichapu manio, mi niko studio, niko na nyimbo mpya ya kukusifu.
Rastafari. Bahati tena hii inaongezwa na Bonnie Musambi, David Wonder, Nipende, Reggae Music available on YouTube. Skiza tune 7478287. Unaweza kuview ukaona video za moto sana.
Nipende, naomba unipende, ukinituma mbali we niende, naomba unipende, wakichapu manio,
Naomba unipende, niende, naomba unipende. Mi niko studio, niko na nyimbo mpya ya kukusifu.
wakichapu manio, mi niko studio, niko na nyimbo mpya ya kukusifu.
Aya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 .
Moto sana hiyo eh?
Hiyo inahitaji igwe, igwe, igwe.
Unipende.
Bahati,
We.
Nipende.
hii ngoma ni ya nani?
Ndogo ndogo ilikuwa yake, hii Nipende ni yangu.
Oh, oh, hii Nipende.
Sawa, ndio mtunzi yani.
Nipende sasa ni Bahati featuring David Wonder, ndogo ndogo ilikuwa featuring
Ile ingine ilikuwa ni David Wonder.
Featuring Bahati.
Bahati.
Wow. Wow.
Ah, kali sana.
Beautiful. So sasa tutarajie Bahati kwamba ameingia katika reggae officially.
Eh? No, mi unajua mi ni a national artist na Mungu amenipea grace ya kusikizwa na different age na watu different kwa society. So at times nawapea different feels, unajua ndio mtu fulani asifeel left out.
Yes,
Ah.
Yeah.
okay.
Unaweza piga chochote kile.
Raga, reggae, zouk,
Reggae.
Eh.
kapuka.
Wow.
Rumba.
One day rumba lazima. Actually our next song.
Ni rumba. Hebu pigeni rumba jamani.
Let me tell you, nimewapromise tulaunch huyo msanii hapa.
Hapa.
Tutakuja na masuti.
Ye, ah.
Kabisa. Ah.
Tutakuja kila mtu wa EMB.
Mnataka kuja kumlaunch hapa eh? Mje mpaka kina David Wonder kila mtu.
Ah.
Ah, nani
Kila mtu.
Ya kila, yani kila mtu wa EMB.
Mr. Sid.
Tutakuja.
Yes, kabisa. Beautiful.
Okay.
Sasa Bahati, unaimba nyimbo nzuri nzuri, lakini mbona hujaimba na beats za kikwenu? Tunataka tusikie kitu kama mbona hiyo haiko? Upangi kuimba za kinyumbani?
Ama hujui kinyumbani, hujui?
No, na. Katika wimbo I'll try. I'll try. Nitawapea kamoja siku moja.
Nyembati ni nyene iye mumbile koti. Nina David Wonder na Mr. City na Princess Kumakitale. Hiyo inaweza enda vizuri sana. Eh? Sasa hii ngoma
Kwa consult wazee.
ya Nipende ambayo tumecheza hapa ni mpya ndani yenu na kuna watu ambao hawajaisikia vizuri. Nataka niicheze tena before tuondoke.
Sure.
Nipende.
But tell us why you came up with Nipende.
Oh, Nipende ni song tu ya kuglorify Mungu na kusema despite, unajua si at times binadamu tunabarikiangwa tunadhani sisi ni special. Ama unaanza kuona mi ni mwokovu, mimi ni nini. Ni ya kusema tu Mungu si ati nakuanga perfect, lakini nipende tu. That's why verse 1 nasema ni mara ngapi na blanda na bado napanda, baraka nyingi umenipa ndio maana na wonder, spiritually physically unibariki oh my daddy oh. You understand? Ni ya kusema tu naomba unipende.
Asante yani.
Nasema Yesu wangu we nipende, naomba unipende, ukinituma mbali we niende, naomba unipende. Wakichap manio, mi niko studio, niko na nyimbo mpya ya kukusifu.
Wakichopu manio, mi niko studio, niko na nyimbo mpya ya kukusifu.
Hey.
Kali sana eh? Kolabo ya nguvu.
Naomba
Bahati featuring David Wonder, Nipende ndio hiyo msikilizaji, na nimesema unaweza kimbia katika YouTube ukaiona pale video safi sana.
Yeah.
Alright, Bahati, good job.
Thank you.
David Wonder, good job.
Asante sana.
Hii ngoma tutaicheza sana.
Nashukuru, nashukuru.
Lakini sasa Bahati, hapa watu wameuliza maswali mengi sasa unaingia kikaangoni sasa.
Tunakukaanga.
Mwambie wewe ushazoea kukaangwa, si ndio?
Jane wa Kitale, Jane wa Kitale, asante, nimeona ujumbe wako.
Si sana.
Kuna warembo wengi sana hapa pia wamekugotea sana. Mariam, asante sana. Robert kutoka Eldoret, asante sana, miongoni mwingine wengi nao. Bahati,
Naam.
you have a very nice show on one of the TV stations.
Yeah.
Pongezi sana.
Asante.
What happened katika ndoa yako? Uliachana na mke wako lini?
Big bad. Kilikuwa kimenuka, lakini amerudi.
Wewe ndio ulimfuata ama amerudi?
Uliachana na mke? Ulimwacha Diana au alikuacha?
Alipack. Sasa mtu akipack inakuanga nani ameacha mwingine.
Mkeo ndio aliondoka.
Na ni kwa nini sasa?
Alikuwa ameondoka. Ni mambo tu ya when you are young, unajua when you are young pia unajifunza kuishi na mwanamke sio mtihani rahisi, ni mtihani lakini sio rahisi.
Nyumbani. Your marriage life. Yes.
Kuishi na mwanamke ni mtihani.
Na sio mtihani rahisi. Ulete chakula nyumbani. Wakati mwingine pia huwa nyinyi Cynthy hamuelewi, mtu anaenda nje ndio alete chakula nyumbani. Unaelewa?
Tunataka tu muwe pale nyumbani 24/7.
Mkiitwa babe, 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 na alafu jioni bado hiyo babe unaitisha chakula. Unasikia hakuna maziwa na tulikuwa na wewe nyumbani. Sasa unashindwa mtakaanga babe mkule.
Wow. So your wife amerudi?
Bahati.
Amerudi.
Mliachana kwa sababu gani haswa? Mbona hutaki kusema ama ni ya ndani
Si ndio
Si ndio
sana?
hiyo, ndio hiyo.
amesema?
Ni ya ndani tu.
Ni hiyo ya kwamba mtu anataka kukaa akae ndani ya nyumba yani.
Sababu
Na yeye
Hataki utoke toke.
alafu mimi unajua mimi ni hardworking sana.
anataka kwenda kutafuta.
Mpaka nikaona
Mimi ni one of the hardworking Kenyans.
Kweli, kweli wewe ni hustler wa nguvu.
Tuko nao na mimi yani najituma sana sababu nataka ni inspire other young people.
so saa hii yuko nyumbani.
Sasa yuko nyumbani.
Very good.
Hata jana niliona kuna gift kali sana ulimpatia surprise.
Nilimsurprise.
Na nini gift gani?
Hebu tuambie baba.
Sasa hii naona iko trending Kenya.
Ina trend, ndio nimeona ina trend.
Iko
Na nini?
Ulimsurprise na nini?
jana unajua akiama alihama akapaka hadi akaenda hadi na bed sheets kila kitu. Unajua nyinyi mnahama hadi na vitu za chumvi.
Mpaka kijiko. Kweli?
Mpaka sabuni na imetumika.
Ile
Wanafunga na juala.
Wanaroll hapo kwa
ashaoga nayo.
Jana surprise na gift kidogo tu nilikuwa nimemnunulia nyumba na nime furnish na kila kitu.
Jana ulimsurprise na?
Wow.
Yeah.
Umeweka kila kitu.
Yeah. Kwa hivyo alirudi akijua anarudi kwa ile apartment.
Alisema nini?
Kumbe anarudi kwa nyumba yake.
Akajua ajui.
Itaonyeshwa Jumapili 7:30.
Very good. Very good. Beautiful. Na kuna ngoma umeimba hapa inaitwa Diana, ile umerelease 2 days ago.
Congratulations.
Umemwimbia mkeo?
Ilikuwa tu hiyo situation sababu ni situation sikupost sana Instagram, sikufanya nini. Na usipoongea kitu kinaweza kikakuumiza. Kwa hivyo nikaingia studio, nikafanya simple audio. Ni maajabu naona iko trending, sijaelewa kwa nini.
Ukiimba kuhusu story ya kukosana kwako na mkeo.
Ni kama tu ni barua, nimemwandikia barua kidogo.
Ina trend.
Let's listen to the letter first. Mtu anakaangwa leo.